Na karibu Teachkrest. Jina langu ni Bi Kerubo na leo tunataka tuangazie historia ya tamthilia. Kama tulivyofika kusema hapo awali ni kwamba tamthilia ni mchezo unaonuiwa kuigizwa jukwaani, yani ili kuweza kupata ule uhai wa kazi hiyo ya fasihi. Na tuseme kwamba historia ya tamthilia ni kongwe. Ilianza tangu jadi wakati wa Ugiriki, zile zama za kale kulikuwa na Ugiriki pale, kuna Urumi, unakuja enzi za giza, kisha kuna ufufuo, baadaye tunaona kwamba kuna kuzuka kwa mvurugano wakati kuhusiana na kazi za Kirumi, na huko kunapelekea kuwepo kwa fasihi ya Kifaransa ambayo ilihusisha ule msisimuo romantic literature. Ukitoka hapo tunapata kwamba tunapata fasihi ya kisasa, na fasihi hiyo ni hii tu tunayoiona kwa sasa. Imeweza kuathiriwa na mambo kama teknolojia, kuna matumizi ya vitu kama sauti, mziki na kadhalika. Jambo lingine ambalo tunaweza kuona baada ya usasa kwamba kazi ya fasihi inaendelea kukua, na katika kueleza kule tunaweza kuona kwamba nchi tofauti ama mabara tofauti yalikuwa yanaathiriwa na mambo tofauti. Mwangaza utakuwa mwingi, acha tu nifunge. Yanaathiriwa na mambo tofauti ambayo yalipelekea kukua kwa kazi ile ya fasihi. Tuanzie zama za kale. Zama za kale tunaweza kuangazia Ugiriki. Katika himaya ya Ugiriki waliamini kwamba lile hekalu la Dionysus lilikuwa ni la miungu. Na tunaona kwamba himaya hii ilikuwa karne ya sita kabla ya kuja kwa Yesu. Na hivyo basi Wagiriki waliishi pale Athens, ambapo mtunzi wa kazi ya mchezo wa kuigiza aliweza kutumia mhusika mmoja. Kwa sababu gani? Unapata kwamba jukwaa lile lilikuwa ni dogo. Lilikuwa mara nyingi ni mlima ambao umeweza kutobolewa, na hivyo hakukuwa na nafasi ya kutosha ya kuweza kuwa na wahusika wengi, na huku kulichangia kuwepo kwa mchezo wa kuigiza aina ya tanzia, kwa sababu mtunzi angeweza kumleta mhusika mmoja ambaye atakuwa anajizungumzia, na hivyo tunaweza kupata maudhui na hata pia usawiri wa sifa zake. Aidha tunaona kwamba kwa hizo kazi zote zilizofanyika katika himaya ya Ugiriki ni 32 tu ambazo bado zipo duniani. Baadhi ya wasanii wanaohusishwa na himaya hii ni kama Aeschylus ambaye alisema kwamba unaweza kuongezea wakawa wahusika wawili. Pia kulikuwa na Sophocles na Euripides. Hao ndio baadhi ya wasanii wanaohusishwa na tamthilia za himaya ya Ugiriki. Na katika himaya ya Ugiriki kulikuwa na aina mbili kuu za michezo ya kuigiza. Kulikuwa na tanzia au tragedy, ambapo kuna mauaji Ya mhusika mkuu, na hii ni baada ya kupigana vita vikali, kwa sababu katika kazi ya tamthilia huwa kuna kani mbili zinazokinzana. Unapata kwamba yule mhusika anapigana na lakini mwishowe anakumbana na maoko. Na hili lilikuwa ni kutuonyesha uhalisia wa maisha kwamba tuna udhaifu kama binadamu na hivyo tunaweza kufanya yote, lakini la muhimu ni kuaminia katika miungu. Pia kuna matumizi ya uzungumzi nafsia ulio na masikitiko. Wakati mwingine waliweza kutumia mtindo wa kando, na mtindo wa kando ni pale ambapo unapata kwamba muhusika anayeigiza kazi ile ajui yanayotendeka, lakini hadhira inafahamu. Aidha tukumbuke kwamba tanzia ilihusisha huzuni na kazi hizi nyingi za Ugiriki zilifanyiwa katika Attic stage, jukwaa la Attic. Na ulikuwa unapata kwamba kulikuwa na masafa marefu baina ya hadhira na jukwaa, na huko kulifanya matumizi ya viziada lugha, unajua kule kutaka kuigiza na kutenda, na pia kutumia labda tuseme attitude, kupata falsafa ya mtu hakungewezekana, hakungekuwa na maana kwa sababu ya yale masafa marefu baina ya jukwaa na hadhira. Hivyo hadhira haikuwa hadhira tendi, bali ilikuwa ni hadhira ambayo ilikuwa tu haijihusishi. Aidha tunaona kwamba kulikuwa na mategemezi ya mazungumzo kwa sauti, kwa sababu ungelifanya matamshi yawe kwa kasi au labda kuna kule kuongea kwa chini, yes, labda inakaa ni kama unamnongonezea mwenzako, hakungewezekana kwa sababu ile sauti ingeweza kupotea kutokana na masafa marefu, the distance iliyokuwepo baina ya jukwaa la kuigiza na hadhira ilipokuwa imeketi. Na Ugiriki ulihusisha tanzia ama mchezo tamthilia ya tanzia ambapo ilijikita katika mambo ya kidini na kiroho, na hivyo suala kuu lilikuwa kuhusu mambo ya kidini, na masuala haya yaliweza kudokeza visa, viini na kadhalika, na kwa sababu vilikuwa vinajulikana tayari na hadhira, kukuwa na ule tunaweza sema taharuki, na hivyo ilimbidi mtunzi kutumia mbinu mbadala kuleta taharuki ile, kwa mfano kutumia kinaya cha drama ili na au labda aweze kuficha ujumbe fulani ili na kule kuuvumbua mwishoni ili kuleta taharuki. Na jambo lingine ni kwamba hakukuwa na matumizi ya maudhui kama vile kule kuchapana vita, sababu katika maigizo ya kazi kule Ugiriki kwamba maleba, the costumes, zilikuwa nzito, wakati mwingine ni maleba, mabuti makubwa makubwa, ni ya kupendeza lakini mazito, hivi yalikuwa yanamzuia mtu kuweza kuigiza mambo ambayo yana sarakasi sana. Kumbuka tukisoma kwa mfano katika Biblia Tunaona kwamba mtu kama Mfalme Daudi kabla awe mfalme alipoambiwa na Saulo kwamba aweze kuvalia magwanda yale, aliyapata kwamba hakuwa ameyazoea, yalikuwa mazito sana, na hivyo akamalizia kuyaondoa na akavaa tu alivyokuwa akivaa kama mchungaji, na akatumia komeo na akamrushia yule Goliath na akafa. Hivyo tunaona kwamba wakati mwingi kazi ya kuandika tamthilia ama hata kuitunga tu na kubuni inaathiriwa kwa kiasi kingi na usuli na jinsi ambavyo yule mtunzi ananuia kazi yake iweze kuwasilishwa kwenye hadhira. Palikuwa na matumizi ya barakoa, masks, ili kuweza kusawiri mambo tofauti. Kumbuka kwamba hivi sasa tuseme tuende katika tamasha za drama, utaona wengine wameweza hata kujipaka vitu, wametengeneza ndevu kutumia rangi labda za rangi nyeupe, na ni kutokana na ile haja ya kutaka kusawiri yale yaliyoko kwenye kazi ya tamthilia ilivyoandikwa na jinsi ilivyo. Vile vile kazi ya tamthilia katika Ugiriki ilihusisha vichekesho. Kulikuwa na ramsa pale. Ungepata kwamba kuna ucheshi ambao ulitokana ucheshi na pia chuku ili mtu aweze kucheka kutokana na ule uchangamfu unaoletwa. Pia kulikuwa na tafakari. Mtu anaachwa katika hali ya kutafakari au mtafaruku ili angalau aweze hata kujiuliza na kujirekebisha tabia. Na ulikuwa unapata kwamba ilikuwa na mwanzo ambapo kuna kule kinzani, lakini mwishowe kuna ushindi. Kinyume na tanzia ambapo tunamuona kwamba mhusika mkuu anakufa, lakini katika vichekesho au ramsa unapata kwamba kuna ushindi unaoonekana. Kisha tunaona kwamba ilikuwa inasawiri wahusika kwa njia ya kiuhalisia, hivyo wahusika walikuwa ni wahusika halisi. Na lengo lilikuwa ni kujiburudisha, mtu anawekwa katika situation fulani, anawekwa katika hali fulani, na anapojipata pale anafanya nini. Baadhi ya watu ambao waliweza kuandika kazi hiyo ni kama Aristophanes ambaye aliandika kazi ya Lysistrata katika karne ya tano kabla ya Yesu. Na ukiangalia kazi ya vichekesho katika za Kiingereza unapata kwamba hawakutumia dini na kulikuwa na matumizi machache ya dini na yalihusu maadili. Kwa mfano kulikuwa na Jacobin pastoral drama na ilikuwa ni kwa ajili ya kukuza maadili na kujenga maadili katika jamii. Lakini katika Renaissance unapata kwamba vile vichekesho vinabadilika hivi kwamba kutokana na Kilatino ambacho kilikuwa kinatumiwa sasa, mtu angeweza kutumia lugha yake yoyote ile. Na baadhi ya vichekesho hivyo, kuna vichekesho vya ucheshi, comedy of humors kama vile Rivals. Kulikuwa na vichekesho vya adabu, yani comedy of manners kama vile The Way of Life.
Na vilinuia kufunza kuhusu adabu na utweshi. Kisha kuna comedy of intrigue ama situation ambapo aina hii ya kichekesho au ramsa inakuweka katika hali fulani na hutegemea ploti yenyewe. Kwa mfano kuna kazi za fasihi za Shakespeare, Comedy of Life. Katika zama za ukale tunaweza kuangalia pia Warumi. Katika himaya ya Warumi kuna watu kama Seneca ambao kazi zao za tamthilia zimeweza kuwa na taathira kubwa katika makuaji na maendelezo ya tamthilia za kisasa. Kwa mfano tunamuona akiandika kitabu cha Faust. Kuna uandishi wa Faust ulioandikwa na Johann Wolf na unahusu mtu mmoja ambaye alitaka kuuza roho, aliuza roho yake kwa shetani. Na hii ilikuwa ni katika kudhihirisha juhudi za mwanadamu kuwa mjuzi wa elimu na nguvu katika mapigano baina ya wema na uovu katika ulimwengu huo. Kumbuka kwamba mwanadamu pale Edeni alipewa mamlaka ya kuwa na mamlaka juu ya viumbe wote. Na kutokana na hali hiyo, mwanadamu hadi sasa anataka awe mjuzi wa elimu, anataka awe na mamlaka hata kwa watu wengine, na hivyo hutaka kufanya hutumia juhudi zozote, hata kama ni kumuua mwanawe, na ndiposa utaweza kuona hata sasa. Ikiwa mtu anataka kama ni mali, anajua kwamba mali, kuna ule kujulikana, umaarufu na pesa. Unaweza kufanya ukawa na mamlaka dhidi ya wengine. Hivyo huweza kuyatafuta kwa vyovyote vile. Wengine huweza hata kwenda kwa waganga kutafuta nguvu zile. Sijui ikiwa anazipata au la, lakini kwamba ni jambo la kusikitisha. Haya, katika